Kuno kunena kwa nini kukanikomea kuno? Kwani kunena kunani kukashikwa kani vino? Kani sona kiini na kuninunia mno? Kanama nako kunena kwaonekana ni kui. Kana nakuku kunena kunenwa kakutakiwi. Kuna wanakokuona kunena kwamba sikui. Kunena wakikuona kukuita kawakawi. Kunena kana kwanuka ni kukome kukunena. Kuno kunena kwa nini kukanikomea kuno? Kukomea ni kufunga. Ndio hata milango ile, kuna milango mingine ya kizamani ile unafunga kwa komeo. Okay, na unafunga ule mlango alafu kuna nino unatia katikati pale, mtu akisukuma kwa nje hawezi kufunga. Lile linaitwa komeo lile. Sasa unaukomea mlango, maana unaufunga. Sasa kuno kunena kwa nini kukanikomea kuno? Huku kusema kwa nini kukaja kukanifungia mimi humu ndani, yani ya gereza? Kwani kunena kunani kukashikwa kani vino? Kwani kuna nini katika huku kusema hata watu wakawa na shikia nguvu hii kwamba anayesema lazima aadhibiwe? Eh? Kani sona kiini, nguvu ambazo hazina maana, hakuna maana. Kwa nini mtu umwadhibu kwa sababu amesema tu, eh? Na kuninunia mno na kunikasirikia sana. Kana manako kunena, kumbe huku kusema kwaonekana ni kui. Baadhi ya watu wanakuona kwamba ni kubaya kusema. Kana na kuku kunena kunenwa kakutakiwi. Ikiwa huku kusema kuna baadhi ya watu hawapendi au hawataki watu waseme, kuna wanakokuona kunena kwamba sikui, lakini vile vile kuna watu wengine ambao wanaona kusema kuna ubaya wote kusema. Wako wanaona kusema ni vibaya, lakini wako wengine wanaona kusema si vibaya. Kunena wakikuona hawa ambao wanaona kwamba hapana ubaya kusema, kunena wakikuona huku kusema, kukuita kawakawi, hawachelewi kukuita kule kusema, yani kukaribisha. Basi kunena kana kwanuka ni kukome kukunena. Maana ikiwa huku kusema kuna nuka au kuna chukiwa, ndio niache kusema. Na nimelitunga shairi hili kwa namna ambayo nimezihusisha herufi mbili ndio zinazojitokeza nyingi zaidi kuliko herufi nyingine. Herufi zenyewe ni herufi ya K na N. Shairi lenyewe linaitwa Kuno Kunena. Katika familia yetu kumetoka watu ambao wamekuwa wakipambana na wale walikuwa wanatawala wakati ule. Tangu wakati wa Ureno, katika familia tumetoa watu ambao walikuwa wanapigana vita vya kumtoa Mreno walipokuwa wanatawala sehemu ya pwani. Nakuja wakati wa utawala wa Kiarabu, katika familia yetu walikuwa wako watu ambao walikuwa katika mapambano ya kupinga utawala huo. Nimekuja Mwingereza, kaka yangu ambaye yeye ndiye alinitia katika mambo haya kwa hakika, alikuwamo katika harakati za kupigania uhuru, Sheikh Abdullahi Nasir, na kwa hakika ilikuwa ni mmoja katika waanzilishi wa chama cha KANU wakati wa Limuru. Mkutano, chama cha KANU kilibuniwa katika mkutano uliofanyika Limuru. Yeye alikuwa ni mmoja katika waanzilishi, na kisha baadaye akawa mbunge wa Legico, Legislative Council siku zile, na alikuwa alishiriki katika mkutano ule wa katiba ya Kenya London. Sasa yeye alikuwa katika mapambano ya kupigania uhuru wa Kenya. Baada ya uhuru kupatikana, akaona hali inavyokwenda, akatoka katika siasa, maana hakupendezwa na mambo yalivyokuwa yanakwenda, akaona hana tena. Sasa mimi nikachukua kifimbo kile cha relay kaendelea na resi, kaendelea na resi. Kwa nini mimi kufungwa? Nilifungwa kwa sababu ya kusema. Kusema maneno ambayo serikali hataki kuyasikia. Sasa katika shairi hili ndio nasema na nafsi yangu. Nilipokuwa nikiandika karatasi hizi, nilikuwa nasema hii habari, nilipoambiwa kwamba nitakuja kukamatwa nikimbie, nikasema sikimbii. Hasa hii karatasi ya mwisho, maana kakangu huyu ndio alikuwa anajua kwamba mimi ndio nilikuwa naandika, alikuwa mtu mwingine hajui. Uko tayari kukabiliana na jambo lolote ambalo litakufika baada ya kutawanywa karatasi hii? Nikamwambia niko tayari.
Fikiri kitu gani watakufanya? Akamwambia kubwa, wataniua au nikiwa na bahati watanifunga. Uko tayari kwa yote hayo? Akamwambia niko tayari. Ananiambia sawa, kama uko tayari kwa hayo na huna shaka kabisa katika moyo wako, songa mbele, nenda. Lakini kama una hata kitone kidogo cha shaka katika moyo wako kwamba ukianza kusumbuliwa utaacha kila kitu, basi wacha sasa. Sasa nilipoambiwa kwamba utakuja kamatwa, kimbia, nikasema sikimbii. Kwa hivyo ndio nikaja nikakamatwa na nikafikishwa mahakamani, na ndani ya jela nikafungiwa ndani ya chumba tu peke yangu, ilikuwa solitary confinement miaka 3 yote. Sina kitu chochote ndani isipokuwa bakuli la kuendea haja, nataka kwenda haja, na kikombe kidogo cha plastic cha maji basi. Sina ruhusa kuwa na kitu chochote cha kuandika, cha kusoma au kuandika. Sina ruhusa hata kuzungumza na maaskari walikuwa wakinilinda. Siwati nshishielo, siwati kwani niwate, siwati nililo hilo talishika kwa vyovyote, siwati ni mimi nalo hapano au popote, hadi kaburini sote mimi nalo tufukiwe. Siwati ngaadhibiwa adhabu kila mifano, siwati ningaambiwa tapawa kila kinono, siwati lililo sawa silibandui mkono, hata ningaumwa meno mkono siubandui. Siwati si ushindani mukasema nashindana, siwati ifahamuni sababuye waungwana, siwati ndangu imani ni ithaminio sana, na kuiwata naona itakuwa ni muhali. Siwati nimeradhiwa kufikwa na kila mawi, siwati ningaambiwa niaminio hayawi, siwati kisha nikawa kama nzi, hivyo siwi thama na kariri siwi, na Mungu nisaidia. Kwa ufupi niyo kwamba bado na msimamo wangu ni ule ule kwamba sitauacha, hata nikaendelea kuadhibiwa ninavyoadhibiwa bado sitaacha naloliamini, bali nitakwenda nalo mpaka kaburini. Njonjo lete sheria hiyo. Kufikiria kifo cha rais ilikuwa ni hatia ya uhaini. Sasa huyu mamba hapa alikuwa ni mzee Jomo Kenyatta. Wakati wa chama cha upinzani bado hakijapigwa marufuku, maana KPU kilidumu kwa miaka 3 tu. 1966 ilipofika 69 kikapigwa marufuku, na baadhi viongozi wengine wakakamatwa wakatiwa ndani pamoja na mzee Jaramogi Oginga Odinga. Sasa alikuwa akisema mzee Kenyatta kwamba KANU itatawala milele, haitaacha serikali. Na wakati ule alikuwa akishambulia sana chama cha upinzani. Sasa shairi hili la mamba ni yeye. Na minambe niwe kama waambao, ni upambe upendeze wasomao, ni ufumbe wafumbue wawezao. Kuna mamba mtoni ametakabari, ajigamba na kujiona hodari, yuaamba kwamba taishi dahari. Memughuri ghururi za kipumbavu, afikiri hataishiwa na nguvu, takaburi hakika ni maangavu. Akumbuke siku yake ikifika, roho yake ajue itamtoka, nguvu zake kikomoche zitafika. Afahamu mtu hajui la kesho, hata dumu angatumia vitisho, maadamu lenye mwanzo lina mwisho. Kufa kwa Kenyatta hakutabadilisha kitu, ni mtu mmoja tu amekufa, lakini mfumo ule aliokuwa akiuongoza bado uko pale pale. Kwa hivyo amekufa yeye, lakini maadamu mfumo uko pale pale, mambo yataendelea kama yalivyokuwa, hakutabadilika kitu. Na hayakubadilika, bali yalizidi kuwa mabaya Moi aliposhika.
Mimi nasema siku zote kwamba wakati wa Kenyatta, Kenyatta aliua watu wengi, lakini watu wengi zaidi waliuawa wakati wa Moi. Moi ameua watu wengi zaidi kuliko Kenyatta. Lakini katika shairi hilo nikachukua jazanda la mti kusema kwamba mti huu umeanguka, lakini maadamu mizizi yake bado iko, hii mizizi itachipuka tena, mti mwingine utaota hapo na mambo yatakuwa vile vile ilivyo. Naitwa ungapomoka. Kupomoka tena katika Kiswahili cha Kimvita ni kuanguka. Sasa kuanguka ni huku kuanguka, kupomoka ni ile unaanguka kwa mshindo mkubwa, bupu umepomoka. Mwaka 78 ilikuwa hapo. Na mti ungapomoka pomoko kuu, taharuki lingawapo na shabuka mbasi kwa nduu, hakwambwi kwa majitapo, kufurahika ni ubujuu, kwani mizizi ipapo itachipuka yanende juu, na yaliyopo yawepo pasi kuondoka na mti huu. Hili ni moja katika mashairi ambayo nimeandika baada ya kutoka gerezani. Kibarua ni shairi ambalo kama mnavyojua maana ya neno kibarua, maana mojawapo ni yule mfanyakazi ambaye hana kazi ya kudumu, kazi ya muda tu. Anafanya kazi, anapewa ujira wake, hajui kesho kama atapata kazi nyingine. Sasa tatizo mojawapo kubwa kama mnavyojua ambalo tunalo nchini kwetu Kenya hivi sasa ni pengo kubwa lililoko baina ya walionacho na wasiokuwa nacho, baina ya matajiri na maskini. Nasikitisha sana kwamba tunakaribia miaka 52, sio karibu kesho kutwa tarehe 12, kwamba hali hii mtu alikuwa anatarajia kwamba mambo yangekuwa yametengenea, japokuwa kuifinya kidogo, lakini ndio inazidi kupanuka. Tuna matajiri wengi sana, ndio, lakini na maskini ni wengi sana, wengi sana kupita kiasi. Na utajiri huu wa matajiri walionao umetoka kwa maskini. Wamekuwa matajiri kwa sababu ya maskini. Maskini ndio wanaotajirisha. Sasa katika shairi hili Kibarua, huyu Kibarua anasema kwamba mimi utajiri wote huo ulioko mimi ndiye nao, ndiye sababu. Kibarua. Kwenye shamba hilo kubwa asilani hakunyeshi mvua, ni kwa mitilizi ya jasho langu ndiyo hunyweshezewa. Kwenye shamba hilo kubwa sasa imeshaiva kahawa na bunize ni matone ya damu yangu niliyotoa, ndipo mche ukachipuza. Buni hiyo itakaangwa, buni hiyo itapondwa pondwa, buni hiyo itasagwa na buni hiyo itafyondwa fyondwa, lakini itabaki nyeusi kama ngozi yangu kibarua. Waulize ndege kwa nyimbo nyanana watutumbuizao, iulize na mito kwa furaha maji tiririkao, uulize na upepo mkali kwa ghadhabu uvumao. Viulize ni nani araukae na mapema kuzitema mbuga na kuzilaza? Viulize ni nani akweaye minazi tangu kuchapo hadi lingiapo giza? Viulize ni nani abebeshwaye mizigo hadi maungo yakageuka shaza, halafuye hana faida moja apatayo wala malipo yanayotosheleza isipokuwa kusundugwa na kutupiwa matambara na vyakula vilivyooza. Viulize ni nani huyo, ni nani? Viulize ni nani ayalimaye mashamba na kuyapalilia na mimea kocho kocho ikajaa kwa uzito ikajinamia. Hatimaye nani atajirikae mali akamiminikia akaota na kitambi kama mja mzito wa miezi 9, na akaongeza magari na wanawake kutoka na kuingia. Viulize ni nani huyo, ni nani? Na hao ndege kwa nyimbo nyanana watutumbuizao, nayo hiyo mito kufuraha maji tiririkao, Na huo upepo mkali wenye ghadhabu uvumao, vyote hivyo vitatu vitakujibu kwa umoja wao. Ni kibarua Manamba ndiye mtendaji hayo. 2002 vyama vya upinzani viliungana kwenye NAK ikashinda. Kwa upande mmoja ilikuwa ni hatua nzuri kwamba hatimaye KANU imeshindwa, imetolewa katika serikali. Lakini tena tulikuwa tukiangalia wale waliomo katika NAK, tukiangalia tuliona kwamba ni Moi tu peke yake ambaye hayuko. Watu wale wale hawa ndio watakaokwenda serikalini tena na kuendelea na waliokuwa wanayafanya. Sasa nikatunga shairi hili linaitwa Kumekucha. Sasa ni beti mbili tu. Beti ya kwanza ninashangilia ile hatua, maana namna itakavyokuwa ndio, lakini japokuwa kisaikolojia Wakenya wamepiga hatua, wameiondoa ile serikali iliyokuwako ya KANU, ijapokuwa watu ni hawa hawa, lakini tumebadilika. Na ubeti wa pili unatoa hadhari kwamba msione kwamba mambo yamebadilika, lazima muwe macho. Kumekucha. Kumekucha imeingia asubuhi, kumekucha siku imepambazuka. Kumekucha wote umma tufurahi, miale ya jua siku ya mulika. Kumekucha ituambaye ikirahi na nyoyo zetu ziwe kutukunduka. Kumekucha mbingu za piga siahi na ardhi nayo pia yatibwirika. Kumekucha kwa nukia njema rihi, si ya ule uvundo wenye kunuka. Kumekucha mwishowe imetanabahi, giza limetishika na kutimka. Kumekucha ni kwamba amekosa zihi, jogoo leo limeshindwa kuika. Lakini kunga kucha najua linga angaza. Kunga kucha nyoyo zinga tabasamu. Kunga kucha sauti angapoteza, jogoo mambo yangamuya magumu. Kunga kucha sauti tunga zipaza, kwa shangwe siku mpya kuisalimu. Kunga kucha daima tuwe kuwaza, tutokako kukumbuka ni muhimu. Kunga kucha tukumbuke walonosheza mti wa ukombozi kwa zao damu. Kunga kucha tusianze kubwagaza, ilotukabili ni kazi ngumu. Kunga kucha tusirudi kujilaza, tukalala na kupotewa fahamu. Kunga kucha lisije kutupumbaza, jua likatuia mbuaji sumu. Kunga kucha waweza ibwa mwangaza, ikaja hasirika tena kaumu. Kunga kucha tujihadhari na giza, kwani laweza rudi kutuhujumu. Wakati tulipokuwa na harakati zetu hizi, walikuja mara mbili watu kwangu kutoka serikalini hapa, wamesema wametumwa na serikali kuja kuzungumza na mimi na kunishawishi kwamba nisiendelee na harakati zile. Walikuwa wakijaribu sana kutumia mbinu moja hii ya ukabila. Katika kikundi chetu hicho watu wanane, watu watano walikuwa wanatoka katika jamii moja ya Kenya hapa. Kina Ngugi, Wanjiru, Wanyiri, Wangoi na Nish Matenjwa. Kwa nini? Maana mmeshirikiana, ndio kabila la Kikuyu tu wanataka kurudi serikalini hawa na nini wana. Pia wakaniambia kwamba nilipotoka nchini mimi sikuweza kurudi nchini hapa kwa muda wa miaka 22. Sikuweza kurudi. Ilikuwa hata familia yangu ni mimi nikija Tanzania, wao wakija Tanzania, tukionana kwa Tanzania. Kwa sikuweza, kwa hali tulivyokuwa, mambo tulikuwa tukifanya nje, kama ningerudi ningekamatwa tena bila shaka. Sasa akaniambia kwamba make ukiacha harakati hizi serikali itakuruhusu urudi nyumbani na useme unataka nini, serikali iko tayari kukutimizia. Mara ya kwanza nikamwambia mimi sikufanya, ninafanya kwa kutarajia kupata kitu chochote, na kwamba naona hali ni mbaya na ni nchi yangu, lazima nifanye kitu. Baada ya muda, kwa hivyo nikamwambia nenda kaijibu serikali kwamba mimi sina hamu na hayo mnayonitaka, mimi nitaendelea na harakati. Baada ya muda akaja mara ya pili mtu mwingine, na mtu huyo aliyeletwa mara ya pili Ni mtu ambaye yuko karibu karibu na mimi kwa nasaba, kwa uhusiano wa damu. Aliona kwamba labda pengine kumpelekea mtu ambaye anahusiana naye hata nikamjibu vile vile, peace, love and unity for whom? Sasa humu unazungumza na Moi mwenyewe baada ya kuniletea hao wajumbe wawili. Mwisho wa shairi hili pale utapolisikia when, nikitumia neno when katika kila mstari, when, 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 nimelimaliza kwa aya 11 za mwanzo za sura moja wapo katika sura iliyomo katika Qurani, Sura Takwir, ni sura ya 81. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha katika. Kwa hivyo mwisho nimemaliza kwa aya hizi 11 ambazo zinazungumzia siku ya kuhukumiwa, siku hiyo ambayo kwa vile sisi tunaamini habari ya siku ya Kiyama kwamba mbali ya hukumu ya hapa kuna hukumu kubwa huko. Hapa utahonga, pengine utaachiliwa. Huko hakuna kuhonga wala hakuna wakili, hakuna nini, eh? Wakili wako ni vitendo vyako, eh? Kwa hivyo nazungumza siku ya kuhukumiwa. Sasa naichukua kwa siku ya kuhukumiwa kwa hapa, siku ya Wakenya wenyewe watakapokata shauri kwamba sasa hawa waliotufanya lazima wahukumiwe. Lakini kwa bahati mbaya kama mnavyojua, watu wamefanya mambo, wameua watu, mpaka sasa hawakufanya lolote. Na mtindo huu unaendelea, tunaona watu wanavyoiba, hakuna anayefanyiwa kitu. Na sawa. Kwa hivyo peace, love and unity for whom? Nazungumza na Moi. And so you come and talk to me about peace, love and unity, expecting me to agree, parroting your parody in my poetry, decorating your tyranny with bouquets of perfumed words and imagery to drive away the stench of your treachery and hoodwink humanity. I refuse. I refuse to enter my brain and ask it to entertain even the sound of the idea that our loves should be one. Because what by love you define doesn't tally with mine. I love my heroes. You ignore, persecute, and kill. You love my enemies who rob and enslave me still. How then can there be love between you and me when the beats of our hearts' music are not in harmony? When our hearts pump in and out different colors of blood? No, I refuse. I refuse to sing the song of submission and despair. I will instead forge my own words, which will cry out for my martyred heroes, past and present, whose blood and tears and death and toil gave life to the tree of the freedom of my soil. Those who always sought for freedom of speech and thought, and refused to bend or be bought. Those whose faith never waned to call for freedom to each and all, whose courage was their shield, and with their spear of truth they fought and killed. Those who, with their lives, they swore that come what may, onward they will go till their humanity they restore. Every day, every minute, I hear the bones and blood of my heroes declare there is a debt to square. Them we have not forgotten. Them we will always honor and mention. With their memories we shall rekindle the fire, spreading its flames of wrath and ire to burn the roots of our oppression and uncover your every evil intention. How then can there be peace between us? How can there be peace between us when I'll never accept to bury the people's anger in the tomb of my verse? How can I forget decades and decades of my people's suffering and pain, of tears and blood pouring from their struggling limbs like rain? How can I ask them to sing your songs in high volume, to stifle The tormented sounds of those you torture and maim? How can I draw veils over their eyes to conceal and eclipse the scenes of numerous massacres? I can still hear the echo of those dead proclaiming, "Our country, our wounded, mutilated country, where the dead are not dead and the living are not living, our country sculpted in fire and blood, where the north is barren and the south is hard, our country full of wrinkles and scars on your once beautiful face. Our country in death, we still bleed for you, for we have decided to fear death less and decided to love death more. Because if by living we are dying, then why not die a little more so that we can live longer?" Should I ignore these voices of these noble daughters and sons of my land? No, I refuse. For it is their unity I crave for. Shoulder to shoulder, arm in arm we go, not with you, whom we happen to know that you take from a lamb and give to a lion more. You, who has torn our house in two, ignoring the majority and favoring the few. But when the sun is darkened, when the stars fall and disperse, when the mountains are made to move away, when the camels, 10 months pregnant, are left untended, when the wild beasts are brought together, when the seas are set alight, when the souls are paired like with like, when the infant girl buried alive is asked, for what crime was she slain? When the records are laid open and the sky is stripped bare and there's nowhere to hide, you who today judges shall be the accused.